Mpaka sasa hivi tunasubiri utaratibu wa kisheria ukamilike, kwa sababu hatuwezi kusema tunazika kesho au kesho kutwa, kwa sababu hii tayari ni police case. Kwa hiyo lazima tusubiri taratibu za kisheria zote zikamilike, kwa maana kupata taratibu za polisi, mahakamani, maana kuna barua lazima iende mahakamani, alafu ndo ipelekwe kule hospitali, kwa ndo taratibu zingine za kupewa mwili zitafuata. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri taratibu za kisheria zote zikamilike. Zikikamilika basi familia hapa itatoa tamko. Lakini kama mimi serikali, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tupo msibani, kama jamii tunatoa ushirikiano wote na wananchi. Kwa kweli sasa hivi walikuwa na miemko, tumejaribu kuwaambia watulie wakati vyombo vya kisheria vikiwa kazini vinafanya kazi.
Labda kwa upande wa familia ya kijana, labda iko wapi na baada sasa ya kumaliza msiba huu nini hasa ambacho kinaenda kufanyika?
Huyu kijana ni Mpare, kwa hiyo familia yake iko Upareni, lakini kuna ndugu zake kama baba wadogo wapo na wamefika hapa msibani, na ndio kama sasa hivi ndio familia tuseme, na ndio wasemaji wa familia, kwa maana hata kivikao tunakaa navyo, tunapanga nao, tunajaribu kuangalia utaratibu unakuwaje. Sisi kama wananchi tunasubiri tu taratibu za kisheria zikikamilika, tunaangalia jinsi ya kupata usafiri kama jamii, kwa sababu huyu kijana tulikopo naye tunaishi naye vizuri na wananchi wameitika. Hapa kuna daftari, watu wanajaribu kuchangishana ili kupata nauli au gari ya watu kumsindikiza huko Upareni baada ya taratibu zote kukamilika.